Kondo hapa.
Zile nyumba ambazo mvua ikinyesha usiku kama uko chini ya mti.
Ah. Mimi nikwambia nataka nyumba safi, choo ndani, fresh nini, mazingira kama
Wewe sijali nyumba nzuri hizo. Hapa sikiliza. Zile tabia zako za kuvusha vusha mademu kwa siku unavusha hata mademu hata 10. Uwasha nazo.
ah, hiyo nimeshaacha. Sina tena hiyo
Ehe. Hapa kwa siku vusha hata wawili watatu sawa, siku kwa siku mademu 10 punguza.
wawili watatu, si ndio? Haina shida. Ah, bwana dalali wewe mnaweza kunipangia masharti wewe bwana.
Sawa, hii nyumba nzuri bwana. Tulia.
Masharti mwenye nyumba bwana. Ah.
Mimi nakuelekeza hii nyumba nzuri. Hii nyumba iko safi kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naona mazingira safi, sakafu mpaka ndani.
Basi. Mazingira safi hapa, umeme fresh kabisa hapa, umeme haukatiki.
Umeme ukatiki hapa.
Yaani watu wapo.
Na watu sio wagumu kuchanga.
Mtu ukimwambia leta buku ya umeme anakupa 2000.
Aha.
Sasa mimi nakuonyesha nyumba ambazo hazina mbambamba.
Nionyeshe chumba, nionyeshe chumba. Nionyeshe chumba baba nihamie.
Twende twende.
Nahamia kesho.
Twende.
Naiona. Nyumba safi. Naiona. Hapa ulinzi usalama safi.
Ulinzi salama kabisa. Sio kama dirisha. Ama hata mbwa apite hapa.
Kwa hiyo hapa ulinzi na usalama safi.
Ulinzi salama kabisa.
Naona nyumba safi.
Ndio hapa. Baba sasa hizi.
Kwema vipi?
Safi kwema kabisa.
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Eh.
Ndio hapa. Baba nimekuletea mpangaji mpya leo. Huyu rafiki yangu. Kwa kaja nyumbani bana anatafuta chumba, nikasema sasa kuna nyumba. Nikamleta kwako hapa.
Ndio.
Huyu rafiki yangu.
Bwana, mimi nilikuwa natafuta chumba. Chumba ambacho kitakuwa kina choo ndani, tiles na nini. Bwana akaniambia kuna mheshimiwa fulani ana vyumba kama hivyo. Ngoja nikupeleke, mstaarabu sana, nyumba safi.
Ndio.
Na nimekuja kule mazingira nimeona nyumba safi, tiles na nini.
Haya mazingira safi watu wanasafisha. Watu wanasafisha ndio maana unakuta mazingira safi. Na hapa self container zipo. Zipo kabisa vyumba na vyoo vyake na tiles, kuna bomba la mvua, gypsum board, amekwambia yote.
Kaniambia yote.
Rangi safi ndani na kuna panga boili. Kila chumba kuna panga boili.
Ah.
Na luku sio ya kushare. Luku ya kwako.
Ah.
Ila sasa hapa changamoto ni kwamba anatakiwa amie mtu na mkewe. Ama mke na mume. Hiyo lazima, sio ombi.
Ndio vizuri, ndio vizuri.
Na nimefanya hivyo kuepusha vurugu.
Sasa mheshimiwa, kwa sasa hivi sina mke, sasa hivi niko single boy, yani bachelor.
Ipo single.
Hapo sasa nitakuwa navunja masharti mimi ya nyumba yangu niloiweka mimi. Hapo nitakuwa mimi ndo navunja masharti. Wewe bwana, kwani mimi nimesemaje hapa? Ukileta mtu aje na mumewe, aje na mkewe.
Hapana, mheshimiwa, mke wangu yupo, sio kwamba hayupo, ila yuko Muhimbili. Alimeza tunda za ubuyu mbili.
Ndio.
Akalazwa. Alivyolazwa katika kufanya operation na huku na huku na kule, mara sijui tumpeleke India nikakosa nauli. Mara sijui tumwache hapa hapa, nikaona gharama. Pia Muhimbili pale kila siku kumtembelea, kumpelekea chakula, nikaamua kumwandikia talaka nikamtelekeza. Bado yuko hospitali, akipona labda kwa sababu talaka si talaka rejea, anaweza akarudi, nikarudi naye. Ndio maana natafuta chumba sehemu nyingine, nikaona kwako wewe, ili mradi niishi kama bachelor kwa muda. Kama atafanikiwa kupona yule mke wangu, nitakuja naye, nitakuwa na mke.
Yaani
Yaani changamoto ya mabachela. Watakuja kuvuta bangi hapa, watakuja kuchukua vya kupima hapa, watageuza hapa maskani na mimi sitaki.
baba huyu sio muuni huyu tabia zake ni nzuri tu.
Sio muone.
Sio muuni. Bangi havuti sigara.
Na kuheshimu Mawenge, na kuheshimu.
Nishakukuangusha mimi.
Na kuheshimu.
Mimi nakuletea wapangaji ambao hawana mbambamba. Kwa hiyo mimi rafiki yangu mimi namjua kwa A to Z. Hana mbambamba huyu.
Maswala ya umeme,
Analipa vizuri.
Nitalipa, mimi sina shida.
maswala ya maji.
Analipa vizuri.
Sina shida kulipa.
Sasa huyu kuhusu maswala ya usafi inakuwaje? Na hapa nyumbani kwa watu.
Ah, usafi mimi sinatoa hela mzee wangu. Natoa hela, nitanunua mafagio, nitanunua dawa za mswaki, za mswaki. Dawa za chooni watu watapiga pale deki na nini. Maisha tuendelee. Alafu kingine mzee wangu, mimi masuala ya wanawake ndo sina kabisa.
Hana.
Sina. Kwanza mimi kazi zangu natoka saa 12 asubuhi narudi saa 2 ya usiku.
Ndio.
Kupumzika Jumapili na Jumapili naenda kusalimia ndugu, baba, mama, shangazi, mjomba. Kuna mjomba wangu fulani, anti.
Ndio.
Ndo hao nakwenda kuwasalimia haswa haswa.
Unaona?
Mimi siwezi kwetu nikaanza kufuatilia mambo ya mademu mademu wanaganaka mambo haya.
Yaani kiufupi. Yaani kiufupi.
Ndio.
Hapana. Astaghfirullah, astaghfirullah. Haki ya Mungu wallahi.
Ndio.
Siwezi kuwa na vitu kama hivyo mimi.
Ndio.
Mimi ni mtu nimestaarabika, mtu mpole, mkarimu, mtaratibu.
Ndio. Tangaza sera, tangaza sera.
Wewe nipe chumba, nipe chumba. Chumba ambacho karibia karibia na nani?
Ndio.
Chumba gani eti?
Mbona kama vile hauko sawa vipi?
Na
Mbona kama hauko sawa?
chumba kipo?
Vyumba hamna. Hakuna vyumba.
Na mara kwanza si ushasema sio kwangu ndio sasa.
Vyumba hakuna. Hakuna vyumba. Kwako hapa. Hakuna chumba.
Mbona kati nakuja hapa wewe aliniambia kuna chumba na nini?
Hakuna vyumba. Baba, nyumba yako ya kwangu.
Si ushasema sio kwangu ndio sasa.
Kwako hapa. Hakuna chumba. We baba, ulipokuja nimekwambia.
Nilikwambia watu wana familia zao humu ndani. Watu wana familia zao.
Niko serious, mimi nataka chumba hapa.
Hakuna.
Anapangisha sasa.
Ah, subiri dali, wewe unakula lako. Si ya mwezi lako. Sasa una wasiwasi gani?
Sipangishi.
Nisamee mimi na.
Sipangishi.
Wewe, hey.
Eh.
Vipi?
Safi. Sasa una nani chumba
Wewe chukua mwendazi mwenzio ondokeni. Mawenge na nikichukua simu nawapigia polisi nawaambia.
Mzee. Chumba hizi au ndo hapa?
Hakuna chumba.